Moja kati ya vitu ambavyo wengi huenda hawakuvitarajia ni mapokezi makubwa na maajabu ya nyimbo ya Harmonize Bakhresa. Kipindi inatoka ni wengi waliibeza kabisa siku ya jana, huku wengine wakisema ni kionjo au ndo tayari ngoma yenyewe imetoka. Lakini pia upande wa pili ni muda mrefu tuliona kimya, hatujamuona Harmonize akiwa na Briana. Na hii inatokana na kwamba tayari Briana alikuwa amesharejea Marekani kwa muda kwa ajili ya kuendeleza harakati zake za hapa na pale. Sasa jana bwana, Briana hajabaki nyuma, kaipeleka Bakhresa Marekani. Na ni watu ambao wanaonekana wana vibe nayo kupita kawaida. Kakusanya kundi la watu USA na kuvibe pamoja na Bakhresa. Lakini hii sio story kubwa zaidi. Story kubwa ni kwamba mapokezi ya Bakhresa nchini Tanzania na Afrika Mashariki, lakini pia wachambuzi wa muziki walichokizungumza. Nini wamezungumzia ndani ya Bakhresa na ni rekodi gani ambayo inazidi kulindwa pale Konde Music Worldwide. Ungana nami sambamba kwenye hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jana mapema kabisa asubuhi, Harmonize aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anahitaji zile comments 10,000 ili aweze kuachia wimbo wa Bakhresa. Tofauti na matarajio ya wengi ambao walijua hiyo nyimbo itakuja kutoka tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 2011, jana zikapatikana comments 10,000 kama alizozihitaji, na pale ndipo unapokuja kutambua ama kuelewa kwamba ni kwa namna gani Konde Music Worldwide hususan Harmonize kwa sasa wana nguvu ya umma. Maana nilishakujulisha awali kwamba tayari hizo comments 10,000 zilishapatikana ndani ya masaa mawili ya mwanzo. Kuja kufikia masaa matatu tayari zaidi ya comments 14,000 zilikuwa zimeshapatikana, huku kukiwa na likes zaidi ya 250,000. So hii inakuja kutupa nafasi ama kuja kutupa nguvu kwamba yes, this man he is matured enough kama yeye mwenyewe alivyosema. Sasa guess what, ilivyopika jioni mida saa 1:30 nyimbo ikawa imeachiwa. Moja kati ya wachambuzi wa muziki Skywalker alijaribu kuzungumza kwamba matarajio yake katika huu wimbo alijua ni ile hali ya kawaida ambayo tumeshajua wengi wanaandika nyimbo kwa kujisifia. Yeye ni Bakhresa, yeye ana pesa kama Bakhresa na stuff kama hizo, lakini idea ya Harmonize imekuwa tofauti kabisa. Kwanza amejiexclude kabisa yeye, wala hajajigusia, isipokuwa ni kama katoa elimu juu ya namna maisha ambayo Bakhresa anayaishi. Kwa ujumla wimbo mzima umejaa sifa za Bakhresa ambazo kwenye chorus kabisa, kwenye bridge anasema kabisa mtu yoyote ambaye ana pesa basi aige mfano wa Bakhresa, kwa sababu si mtu wa kujionyesha, lakini pia huwezi ukamkuta eneo lolote lile akifanya mambo yanayoonyesha kwamba yeye ana pesa, wakati the fact is ni very rich man. So hii katika uchambuzi wake ameona kwamba ni moja kati ya idea ya kiutofauti sana, na ni wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine yeye amesema ameuvulia kofia na anasema unaweza ukaishi. Lakini pia kitu cha utofauti kilichofanyika ndani ya huu wimbo ni namna ya uandishi, kwamba tumezoea kumekuwa nyimbo za kuimba hizi na maneno machache, mashairi machache, then chorus kwa wingi, lakini hii Bakhresa imekuwa tofauti, imeandikwa kama vile nyimbo za rap zinazoandikwa, kwamba kumekuwa na verse iliyoshiba yenye maneno mengi kabisa, lakini pia na chorus mara chache. So ni nyimbo ambayo imekuwa na stanza nyingi zaidi zilizoshiba uandishi. Kwa ndani ya nchi, Skywalker kaizungumzia vizuri sana hiyo nyimbo, na shout out kwa Harmonize ambaye pia ameonyesha kuthamini hicho kitu kilichofanyika na ameshare video hiyo katika ukurasa wake wa Instagram kama kuonyesha shukrani kwa mkongwe huo wa muziki na mchambuzi wa muziki, lakini pia mwanahabari Skywalker. Sasa upande wa pili, Briana hajataka kubaki nyuma kabisa, na yeye kaamua kushow love na ngoma ya baby baba wake Harmonize, ambaye kwa sasa pia hayuko nchini, maana ukiangalia hayuko Tanzania bara. Ukiangalia katika posta aliyoiposti leo inaonyesha yuko visiwa vya Zanzibar. Mwanadada huyo Briana na yeye hajabaki nyuma, alishare ngoma ya Bakhresa akiwa na marafiki zake nchini Marekani, lakini pia huku wakiendelea kufurahia bata la huko wakienjoy ngoma ya Bakhresa. Kwa tafsiri moja ama nyingine ni kwamba tayari hii nyimbo imeshapelekwa international world na inachezwa Marekani kwa sasa.
Moja kitu ambacho wengi wamefurahishwa nacho na ni cha kuigwa ni ile posti za awali kabla ya huu wimbo. Briana alionyesha dhahiri kwamba bado anamhusudu na yuko pamoja na Harmonize, maana alishare baadhi ya picha ambazo zilipigwa tarehe 14 Februari kipindi walipoenda kule Afrika ya Kusini kufurahia mapenzi yao. Moja kati ya bata ambalo walilipiga akiwa South Africa ndio lilokuja kuzalisha picha zile na video nyingi kabisa. Haya mahusiano wengi waliyachukulia easy mwanzoni kabisa, lakini kwa sasa yanazidi kuwa strong siku hadi siku. Kadri siku zinavyokwenda, mahusiano haya yamezidi kuwa na nguvu zaidi, tofauti na matarajio ya watu. Kwanza kabisa mwanzoni wengi walichukulia easy kwa sababu walidhani Harmonize anaweza kawa atafuta tu ile attention ya kwamba na date na mzungu na stuff kama hizo, wabongo wanasema mzungu mwenye figa la Kiafrika. Lakini naye amekuwa deep nowadays, amekuwa akiposti sana tofauti na zamani, kwa sababu awali Harmonize ndiye aliyekuwa akimposti zaidi, lakini saizi kibao kimegeuka, mtoto ndiye anayeposti zaidi Insta story, lakini pia hata katika au ukipita katika ukurasa wake wa Instagram pia anaposti picha nyingi sana ambazo walikuwa wakihave fun na Harmonize. Hii inakuja kutupa picha ya moja kwa moja kwamba penzi linazidi kuimarika, linazidi kuwa kubwa, lakini kubwa zaidi ni support ambayo anaitoa na kuionyesha huko nchini Marekani. Harmonize na yeye kwa sasa yupo katika visiwa vya Zanzibar ambako ameenda kula bata akijiandaa na tamasha ambalo pia ni moja kati ya watumbuizaji ambao watahusika katika tamasha ambalo limeandaliwa na Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo linalofanyika huko Dodoma, ambalo litahusisha wasanii zaidi ya 250, yani hapa kuanzia wana mitindo, wale wenye ngoma za asili, lakini pia muziki na sanaa tofauti tofauti zitaonyeshwa huko nchini Dodoma, yani mkoani Dodoma. Sasa Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamepewa nafasi ama wamealikwa kwenda kufanya performance ya namna hiyo huko. Kiuhalisia ni jambo jema sana kwa msanii mwenye record label ambaye kiuhalisia pia na yeye anasimamia vema kabisa wengine, na tunajua kabisa kuna record mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoka na wengi wamekuwa wakifanya vizuri. Cheed kaachia acoustic video yake ya ndoa ambayo inaendelea kufanya vizuri, huku Anjella akiwa na new project, lakini ndani ya mwezi huu aliachia video pamoja na nyimbo mpya ambayo inaitwa Shulala, huku video iliachiwa ya nyimbo yake aliyoifanya mwishoni kabisa mwa mwaka jana inayoitwa Toroka. Lakini pia upande wa Cheed anasema hivi karibuni tutarajie kumuona akija na EP ambayo kwa namna moja ama nyingine amesema hatutovusha nyimbo. Amesema ni EP kali ambayo hii inakuja kutupa majibu ya kwa nini alikuwa kimya, lakini pia ni sehemu ya yale majibu ya watu kwa nini album haitoki, mara baada ya kuzungumza kwamba Moko ambaye ni producer ambaye ni moja kati ya watu ambao yeye aliwatumia zaidi kwenye kuandaa hiyo album, kompyuta yake ili corrupt, so alipoteza kazi nyingi sana za wasanii karibia 1000, so ikamuia vigumu kutoa album kwa sababu nyimbo zingine zilikuwa kwa Mocco Genius. Hongera Harmonize, hongera Konde Music Worldwide kwa hatua hiyo, lakini pia na ubunifu uliofanyika kwenye Bakhresa. Bakhresa nowadays on the world. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Usisahau mpaka saizi iko namba 4 on trending, tayari inaendelea kukimbiza nchini Tanzania. Acha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele, kisha kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.